Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliweza kujiri siku hii ya leo ikiwa ni Oktoba 30 ya mwaka 2023. Karibu ni kualike popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa kombe jipya barani Afrika likizinduliwa katika ardhi ya Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na Simba wao walifika hatua ya robo fainali ambapo ni mashindano yalipoanzia kwenye hatua hiyo. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi wakatolewa na Al Ahly kutoka pale nchini Misri, huku wakiwa goli la ugenini likiwatoa katika mashindano hayo. Wekundu wa Msimbazi Simba waliingia kutokana na ubora wao kwa msimu mitatu ama minne mfululizo katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hii leo CAF imemtangaza Kibu Denis Prosper ni mchezaji wa Kitanzania na hususan ni mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku jina lake likitajwa kuwa kama mchezaji bora wa mashindano ama mchezaji chipukizi kwenye mashindano ya African Football League. Kibu Denis ni miongoni mwa wachezaji bora ambao wanaokitumikia klabu hiyo ya Simba, ambaye ameweza kutoka na goli moja la ushindi katika mchezo wa kwanza uliochezwa hapa katika viunga hivi vya ardhi uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kibu Denis ni miongoni mwa wachezaji ambao walioteuliwa na shirikisho la mpira barani Afrika kuwa ni mchezaji chipukizi bora wa mashindano ya African Football League ambayo yameweza kutarajiwa kufanyika siku za hivi karibuni. Hili ni jambo jema sana kwa upande wa klabu ya Simba, ni kama vile inaenda kuibua chachu ya ubora wa klabu hiyo na kujitengenezea mifereji kwa ubora wa barani Afrika. Na siku za hivi karibuni klabu ya Simba inatajwa kutoka nafasi ya 7 kwa ubora wa vilabu barani Afrika na kufika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Kibu Denis ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora ambao hawakuwahi kutokea nchini Tanzania na ni miongoni mwa wachezaji ambao waliokuwa bora sana endapo wakiwa katika pitch. Mchezo wa kwanza uliochezwa hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Benjamin William Mkapa, Kibu Denis aliweza kuipatia goli la kusawazisha Kibu Denis katika mchezo huo wa ufunguzi wa kombe la African Football League. Lakini vile vile mbali na Kibu Denis kuweza kulipatia goli la kuongoza klabu hiyo ya Simba, lakini pia alionekana kwa bora zaidi na ni miongoni mwa wachezaji aliyeweza kufanya vizuri sana kwenye mchezo ule ambao ulioweza kumalizika katika ardhi hii ya Tanzania. Na Kibu Denis ndiye ambaye alikuwa man of the match kwenye mchezo ule wa kwanza wa African Football League. Alihusishwa katika magoli mawili ambayo Simba waliweza kuyapata katika mchezo wa kwanza. Goli moja aliweza kulipatia yeye na goli la pili iliweza kutokea pasi kwa upande wake yeye, na baada ya pasi ikaenda kwa Shomari Kapombe na Shomari Kapombe akatia cross ndani ya 18, ndipo Sadio Kanouté huenda akalipatia goli ya wekundu wa Msimbazi. Kwa minajili hiyo klabu ya Simba inaendelea kujivuna na inaendelea kuwa bora zaidi katika mashindano hayo, huku wakiwa wanatoa wachezaji ama chipukizi kwenye tuzo hii ama kwenye taji hili ambalo Kibu Denis iliyoweza kulipata katika mchezo wa African Football League. Inaleta chachu kwa upande wa Simba, lakini pia inaleta chachu kwa mchezaji yeye mwenyewe. Na ukumbuke kwamba miongoni mwa wachezaji tegemezi sana kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika michezo ya hivi karibuni na katika misimu ya hivi karibuni. Alihusishwa katika msimu uliopita kuifunga Dar es Salaam Young African, lakini hiyo sio sababu, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji tegemezi sana kwa upande wa kikosi cha Simba. Kocha Robertinho naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao anawategemea sana kwenye kikosi hiko cha Simba. Ukumbuke kwamba baada ya Robertinho kusajiliwa klabu ya Simba, Robertinho aliweza kumpatia zawadi Kibu Denis na kumpa zawadi ni kama vile kummotivate, kumhamasisha na kumwendeleza kuwa bora zaidi katika kikosi chake cha Simba. Baadhi ya wadau ambao wanasoka ama mashabiki wa Simba na wanachama pia na hususan wapenda soka nchini Tanzania, ni kama vile tukio kama la kubeza, kwa maana kwamba Kibu Denis kupewa tuzo hiyo ya mchezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ama Robertinho kumpa zawadi Kibu Denis kutokana na ubora wake ambao aliyoweza kombe jipya barani Afrika likizinduliwa katika ardhi ya Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na Simba wao walifika hatua ya robo fainali ambapo ni mashindano yalipoanzia kwenye hatua hiyo. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi wakatolewa na Al Ahly kutoka pale nchini Misri, huku wakiwa goli la ugenini likiwatoa katika mashindano hayo. Wekundu wa Msimbazi Simba waliingia kutokana na ubora wao kwa msimu mitatu ama minne mfululizo katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hii leo CAF imemtangaza Kibu Denis Prosper ni mchezaji wa Kitanzania na hususan ni mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku jina lake likitajwa kuwa kama mchezaji bora wa mashindano ama mchezaji chipukizi kwenye mashindano ya African Football League. Kibu Denis ni miongoni mwa wachezaji bora ambao wanaokitumikia klabu hiyo ya Simba, ambaye ameweza kutoka na goli moja la ushindi katika mchezo wa kwanza uliochezwa hapa katika viunga hivi vya ardhi uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kibu Denis ni miongoni mwa wachezaji ambao walioteuliwa na shirikisho la mpira barani Afrika kuwa ni mchezaji chipukizi bora wa mashindano ya African Football League ambayo yameweza kutarajiwa kufanyika siku za hivi karibuni. Hili ni jambo jema sana kwa upande wa klabu ya Simba, ni kama vile inaenda kuibua chachu ya ubora wa klabu hiyo na kujitengenezea mifereji kwa ubora wa barani Afrika. Na siku za hivi karibuni klabu ya Simba inatajwa kutoka nafasi ya 7 kwa ubora wa vilabu barani Afrika na kufika nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika. Kibu Denis ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora ambao hawakuwahi kutokea nchini Tanzania na ni miongoni mwa wachezaji ambao waliokuwa bora sana endapo wakiwa katika pitch. Mchezo wa kwanza uliochezwa hapa katika viunga hivi vya uwanja wa Benjamin William Mkapa, Kibu Denis aliweza kuipatia goli la kusawazisha Kibu Denis katika mchezo huo wa ufunguzi wa kombe la African Football League. Lakini vile vile mbali na Kibu Denis kuweza kulipatia goli la kuongoza klabu hiyo ya Simba, lakini pia alionekana kwa bora zaidi na ni miongoni mwa wachezaji aliyeweza kufanya vizuri sana kwenye mchezo ule ambao ulioweza kumalizika katika ardhi hii ya Tanzania. Na Kibu Denis ndiye ambaye alikuwa man of the match kwenye mchezo ule wa kwanza wa African Football League. Alihusishwa katika magoli mawili ambayo Simba waliweza kuyapata katika mchezo wa kwanza. Goli moja aliweza kulipatia yeye na goli la pili iliweza kutokea pasi kwa upande wake yeye, na baada ya pasi ikaenda kwa Shomari Kapombe na Shomari Kapombe akatia cross ndani ya 18, ndipo Sadio Kanouté huenda akalipatia goli ya wekundu wa Msimbazi. Kwa minajili hiyo klabu ya Simba inaendelea kujivuna na inaendelea kuwa bora zaidi katika mashindano hayo, huku wakiwa wanatoa wachezaji ama chipukizi kwenye tuzo hii ama kwenye taji hili ambalo Kibu Denis iliyoweza kulipata katika mchezo wa African Football League. Inaleta chachu kwa upande wa Simba, lakini pia inaleta chachu kwa mchezaji yeye mwenyewe. Na ukumbuke kwamba miongoni mwa wachezaji tegemezi sana kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika michezo ya hivi karibuni na katika misimu ya hivi karibuni, alihusishwa katika msimu uliopita kuifunga Dar es Salaam Young African, lakini hiyo sio sababu, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji tegemezi sana kwa upande wa kikosi cha Simba. Kocha Robertinho naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao anawategemea sana kwenye kikosi hiko cha Simba. Ukumbuke ya kwamba baada ya Robertinho kusajiliwa klabu ya Simba, Robertinho aliweza kumpatia zawadi Kibu Denis na kumpa zawadi ni kama vile kummotivate.